Mwanamke ni nguzo na kigezo cha jamii, ndio maana walisema unapomwezesha mwanamke umewezesha ulimwengu nzima. Mwaka huu wa 2025, wanawake ulimwenguni wanasherehekea siku hii yenye mada ongeza mwendo kwa kasi, ikihusiana na masuala ya wanawake. Ikimaanisha iwe wewe ni msichana ama mama, una haki na unastahili fursa sawia popote pale unapoishi bila kubaguliwa. Katika eneo hili la Makueni tunakutana na Faith Mumo, mwanzilishi wa Iviani Farm.
My educational background, nimesoma katika chuo kikuu cha JKUAT, Jomo Kenyatta University of Agriculture and Technology, ambapo nilisoma BSc in Fisheries and Aquaculture. Hapo ndio nilitoa hii ujuzi, na pia nilienda kusoma kuongeza, after nilimaliza chuo nilienda kuongeza pia ujuzi wa samaki kwa Food Tech Africa Academy yenye huwa inafunza watu kuhusu intensive farming ya aquaculture. Hapo ndio niliweza kusoma zaidi kuhusu sasa RAS system ambao nafanya saa hii.
Mbali na kuwa mama, Faith anajivunia kuwa mkulima, na ili ajiinue yeye mwenyewe na akina mama wengine katika eneo lake na kusonga mbele kwa pamoja, alianza ufugaji wa samaki na kuongeza matunda dhamana. Akifahamu fika kwamba ili kujenga taifa unahitaji kuimarisha mwanamke.
So hapa tunakuza samaki, tunazalisha samaki aina ya catfish na tilapia, na pia tunaongeza dhamana kwa matunda na vegetables, green vegetables.
Ili kupinga dhana ya kwamba kuna kazi zingine wanawake hawawezi fanya, yeye ameajiri wake kwa waume wote wakifanya kazi sawia. Hivyo kubadili akili za wengi na kuwahimiza wanawake wajitokeze kwa wingi na kuzidisha usawa wa kijinsia.
Kujituma na tusiweke akili sana kwa kutafuta white collar jobs. Mtu anaweza anza kama sisi wenye tulianza na locally available, ni nini iko, tuanze na hiyo yenye iko hapo. Then ukishaanza usikufe moyo kwa sababu vitu hazikuangi zote straight. Kuna mahali zitaenda zikue vibaya. Ikikuwa vibaya, endelea na kuangalia ni solution gani unaweza fanya ndio vitu ziendelee kuwa mzuri. In that hiyo njia utaweza kujipata umetokezea na umekuwa successful person.
Licha ya yote haya Faith ametimiza, haimaanishi kazi hii haikuwa na changamoto, lakini la kupendeza ni kwamba hakuruhusu changamoto hizo zilemaze malengo yake wala kupunguza bidii yake. Alijifunza kutoka kwa changamoto zake na kujikaza kibwebwe ili afaulu.
So 3 years from now, because hapa Ithiani huwa tunafanya trainings za different value chains. Tumeiset ikakuwa demo farm. As far as fish is concerned, 3 years to come tunataka kuona at least Makueni imechange na ikakuwa a blue county. Ama mahali watu wanakuza samaki, wanakula samaki, kwa sababu huku unajua ni one of the counties zenye huwa zinasemekana ziko na malnutrition kwa ukosefu wa proteins, protein based foods. So sasa tukiendelea na kuhimiza hii ukulima wa samaki huku Makueni na hizo kaunti zingine zenye ziko asal, tutapata at least watu wanaweza kula fish na wanajua technology hii ya kulisha fish na wapate profits mingi. Ile legacy tunataka kuacha kama Ithiani ni tuache tu hizo kaunti zenye ziko asal, because shida si ni maji na tumetatua shida ya maji. Nataka tuiache ikijulikana fish na asal pia zinaweza coexist.
Bidii yake ni kigezo cha kuigwa na wanawake wengi, lakini hangeweza kutimiza haya yote bila kuungwa mkono na kupata usaidizi. Pia nawe unaweza fanya siku hii kuwa ya kipekee kwa wapendwa wako wa kike kwa kuwaonyesha shukran kwa yale yote wanayotimiza kwa njia ambayo unajua itamfurahisha na kufanya dunia kuwa mahali pazuri kwao. Mwaka huu tunawatakia wanawake wote siku yenye fanaka iliyojaa na matumaini, upendo, furaha na kongole kwenu wanawake.